Haya, asanteni sana wageni wetu ambao wamekuja kuomboleza pamoja na sisi. Nasema ni asanteni sana na Mungu awabariki. Sasa imefika wakati wa kula chakula na kuna ile program ya leo. Ukijua umetoka Nairobi, zile viti ziko pale ni zenu. We watoto, hebu toa hapo watoto wenye wako pale, tokeni hapo. Hizo viti ni za wageni. Alafu wenyeji wenye wale wametoka hapa karibu karibu, nyinyi mnajua ni wapi mtaenda mkae kwa zile miti pale chini. Na mkae chini, mtaletewa chakula yenu pale. Hata si kuletewa, ile kitu mtafanya, mtaenda mchukue sahani, lakini mtachukua baada ya wageni kukula. Mtaenda mchukue sahani zenu, mnaenda mpange pale laini, mwekewe chakula, mwende mkae pale chini ya miti. Na ile kitu itafuata, ukishakula chakula, unajua vya utataka kwenda kujisaidia. Zile choo zimetengenezwa pale ni za wageni wenye wametoka Nairobi. Alafu wenyeji wenye wametoka hapa karibu karibu, nyinyi mnajua ni wapi mtaenda. Mtaenda pale kwa vichaka. Sasa ni wakati wa kwenda kula. Alafu wageni wataenda kulia pale kwa hema. Zile viti zimepangwa pale kwa hema, hizo ni za wageni. Sasa hapo ndio wataenda kukulia. Wenyeji tupatane pale chini ya miti. Tujipange vizuri nyi wageni, msijali, chakula mtaletewa tu hapo mahali penye mmekaa. Kuna watu hapo watawashughulikia.
Choo zimejaa na wageni hawajaanza kukula. Shughulikia maneno, ongea.
Oh, okay. Kuna ripoti nimepata tu sahi kwamba kuna watu wameharibu choo za majirani kule. Ukijua ulikuja hapa na ukaenda kuchafua choo za wenyewe kule, ripoti imefika hapa. Sasa ile kitu tutafanya, tunatuma watu waende wafanye usafi pale, wasafishe, ndio hata wageni wakienda pale wasikuwe na shida yoyote. Venye nilikuwa nimesema watu wajipange wapate chakula chao, wageni pale kwa hema, kwa viti, majirani kwa chini ya miti.
Viti za plastic zimeisha.
Oh, viti zimeisha.
Viti za plastic sahi sahi.
Okay, sawa.
Wamejaa huko.
Ni sawa. Oh, nimepata ripoti nyingine kwamba wageni ni wengi na viti zenye walikuwa na kalia zimeisha. So tunataka kuorganize viti zingine ziletwe kwa sababu tumepata wageni wengi ambao wamekuja kuomboleza na sisi. Wale vijana walikuwa wanashughulika kwenda kuleta viti. Endeni viti zingine pale chini ya miti tulikuwa tumeziweka pale, mkuje muongeze pale kwa hema. Alafu sasa tujipange vizuri, tuende tukule chakula alafu tukutane hapa baada ya chakula.
A few moments later.
Nataka kusema ni asante sana. Hiyo chakula imekuwa tamu sana. Sijai kula chakula kama hiyo kwa matanga. Zile matanga zote nimeenda, sijai kula chakula kama hiyo. Hey, hawa wapishi kwani mlitoka wapi? Mimi nataka mniambie hawa wapishi walitolewa wapi? Ni kama si wapishi wa kawaida. Mimi naona kama ni walisomea upishi, ni kama machefu hivi. Hii chakula imekuwa tamu sana, hata mimi nimefurahia, nimeshiba. Kwanza nimekula leo chakula nyingi sana. Juu nimepata hii chakula ikiwa tamu. Sijai kula chakula nyingi hivyo. So ile kitu naomba tu, kama tunaweza pewa ruhusa next time tupatana hapa the same place at the same time, tena tukule chakula kama hii tena, kwa sababu hii chakula ni tamu sana. I hope tutakutana hapa tena next time.
Kwani kwa matanga unaambia watu ati tupatane tena na hii ni matanga? Kwani unataka mtu mwingine akufe?
Unajua wewe ndio utakufa.
Ni nini mbaya na wewe? Unaalika watu nini na matanga inaisha leo?
Same time, same place, wewe hiyo matanga itakuwa
Itakuwa yako sasa, si unaalika watu
Unajua mimi nilikuwa naonekana ni harusi.
ati harusi. Sasa umealika watu at the same time, the same place. Nani mwingine tutakuwa tunaombolezea?
Oh, samani, samani, samani.
He, we.
wewe itakuwa mwisho wako, hiyo matanga itakuwa.
Samahani sana, naomba msamaha. Kuna venye nimeteleza nikaongea vibaya kwamba tukutana hapa at the same time at the same place. Mimi ile kitu naomba sana, naomba msamaha. Nimeteleza, nilikuwa naona kama ni harusi. Unajua harusi ndio kitu naweza taka tena itokee mara nyingine. Lakini matanga hatuwezi taka, hatuwezi.
Ni nini mbaya na wewe unaweza ambia? Kwani wewe unafurahia mwenye amekufa?
Ni pole, ni pole.
Matanga same time same place, chakula inakuwa tamu.
Ni venye niliharibu.
Sasa kwa nini unakaribisha watu tena?
Niliharibu.
Nani atakuwa anaombolezewa?
Naomba msamaha, naomba msamaha. I hope mmenisamehe. Najua nilikosea kwa kuongea hivyo, nimeomba msamaha, mnisamehe. Sasa ile kitu naomba tu.
Unaona umekasirisha watu.
Hatutarudi kama tunakuja kwa matanga.
Unacheka kwa matanga.
Hatutarudi kama tunakuja kwa matanga, tutakuja tu kama wageni, at least tupikiwe tena chakula, tukule chakula kama hii kama wageni tu, lakini si ati kama matanga. Hivyo ndio nilikuwa namaanisha. Lakini kama mlinichukua kwa ubaya, hiyo nimeomba msamaha, mnisamehe.